Ujambo, natumai umekuwa na siku njema. Jina langu ni Benson Mwanza. Karibu sana niweze kukupa neno la himizo, neno lake Mwenyezi Mungu jioni ya leo. Pia kuweza kupata neno hili kila wakati ninapo kuletea, unaweza subscribe kwenye YouTube channel yangu Benson Mwanza, na kila wakati ninapoweka video na hata neno la himizo utakuwa unalipata pale. Kwa hivyo moja kwa moja tuweze kupata neno la himizo jioni ya leo. Moja kwa moja msikilizaji, neno la himizo hii leo ninasoma mstari pale kutoka Danieli sura ya 10, na itakuwa vema ukiweza kujisomea ile sura yote ya Danieli sura ya 10, na ndasoma mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Msikilizaji, ili unataka tu nizungumzie kuhusiana na kuelewa na kufahamu wakati wa Mungu maishani mwako. Na hapa tunaanza na huyu Danieli na ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa amempendeza Mwenyezi Mungu, na wengi tunamjua, wengi tumeweza kusoma kuhusiana na huyu Danieli. Na utaona hapa msikilizaji, Danieli kuna jambo moja aliweza kugundua. Danieli aligundua ya kwamba wana wale wa Israeli walistahili kuishi kule exile ama nchi ya utumwa mahala walipokuwa kwa wakati fulani. Na hivyo Danieli alielewa wakati wa Mungu, majira ya Mungu, kwa sababu aliweza kusoma katika vitabu na ambavyo vilikuwa vimeandikwa na nabii Yeremia, na akaweza kupata ya kwamba wakati waliostahili kuishi katika ule utumwa ilikuwa miaka 70, na pale ile miaka 70 ilikuwa imetamatika na muda ulikuwa unaendelea. Na licha kwamba ndio muda walistahili kuishi katika nchi ile ya utumwa, bado waliendelea kuishi licha ule muda ulikuwa umetamatika. Na unaona jambo moja hapa, Danieli akaelewa ya kwamba muda tayari ulikuwa umetamatika, ni wakati wa kuondoka, ni wakati wana wa Israeli waondoke katika utumwa. Na ndiposa pale, na aliyafahamu haya kwa maana aliweza kusoma lile neno la Mungu kupitia nabii wake Yeremia, na ndio alikuwa amenakili na ameandika. Na hivyo Danieli akachukua hatua na akaamua kumtafuta Mungu kwa kufunga na kuomba, na ili aweze kuleta nyakati za Mungu, majira ya Mungu na wakati wa Mungu katika maisha wa Israeli iweze kutimia, kwa sababu tayari Mungu kusudi lake ilikuwa waishi kule miaka 70, lakini miaka 70 ilikuwa imeisha na walikuwa angali kule. Msikilizaji, nataka kusema nini jioni ya leo? Sio mambo yote ambayo unayoyapitia unastahili kuwa ndani yake. Sio mambo yote ambayo unayapitia sasa hivi unastahili kuwa unayapitia. Lakini cha muhimu zaidi ninachokuja kuambia jioni ya leo ni kuna muhimu zaidi kuelewa nyakati na majira. Kuna wakati na muhimu zaidi kulisoma neno la Mungu na kulielewa na hata zaidi. Maana katika lile neno la Mungu utaweza kuelewa mapenzi ya Mungu, utaweza kuelewa majira, utaweza kuelewa wakati wa Mungu. Na ndiposa mhubiri aliweza kuelewa hili katika mlango wa 3, akasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kumaanisha ya kwamba kuna nguvu zingine na ambazo hujaribu kubadilisha mambo, na tumeona hilo na Danieli na wana wa Israeli walistahili kuishi nchi ya utumwa miaka 70, miaka 70 ikaisha, lakini waliendelea kuishi kule. Lakini Danieli, maana alikuwa mtu aliyekuwa anampenda Mungu, alikuwa amemtafuta, alikuwa amesoma neno lake na akaelewa hii siri kwamba wana wa Israeli walistahili kuondoka. Na msikilizaji, pia unapoangalia Yesu Kristo akiwa katika huduma yake ya mwisho mwisho, akawalilia wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Yerusalemu, kwa sababu hawakuelewa wakati wa kutembelewa kwao. Je, wewe unaelewa wakati unaoishi? Unaelewa kama unaishi katika mapenzi ya Mungu? Unaelewa majira yako? Unaelewa ile hali unayoipitia kama na kwamba ndio unastahili kuwa unaipitia wakati huu? Yesu Kristo akahurumia ule mji wa Yerusalemu, maana haukuelewa kutembelewa kwao, kwa maana waliyekuwa wanamsubiri tayari alikuwa katikati yao, na ambaye alikuwa ni Mesia, na ambaye alikuwa ni Yesu Kristo, na akawahurumia sana kwa sababu hawakuelewa.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawakumpa Mungu wakati wao, kwa sababu hawakuelewa mapenzi ya Mungu, kwa sababu hawakulisikia neno la Mungu, ndiposa wakati wa kutembelewa kwao hawakuelewa. Na hili ndio shida tunalolipitia hata wakati wa leo. Unapata kwamba wakati umefika wetu wa kutembelewa, lakini hatujielewi, na ni jambo la kusikitisha sana msikilizaji. Kwa hivyo muhimu zaidi, acha tupee neno la Mungu a priority, yani tuipee kipao mbele, tuweze kusoma neno la Mungu na kuelewa, kwa maana kule kulisoma na kulielewa tutaweza kuelewa majira, nyakati zake Mwenyezi Mungu kwa kulisoma lile neno na kukaa katika maombi, kwa sababu Danieli anatuonyesha mfano mzuri wa mtu aliyeishi katika mapenzi ya Mungu na kuelewa nyakati na kaweza kuwakomboa wana wa Israeli kupitia maombi. Na pale msikilizaji, cha muhimu zaidi, si kila kitu na ambacho unakipitia unastahili kuwa unakipitia, ni wewe kujielewa. Maana kila wakati mimi hukwambia hivi, neno la Mungu ndio manual ya kila mmoja wetu. Tunastahili kusoma neno la Mungu na kujialign na neno la Mungu, kuingia katika mapenzi ya Mungu. Na tunapoingia katika mapenzi ya Mungu, kuna mambo tutaelewa. Tutaelewa wakati, majira na kusudi la Mungu chini ya mbingu kuhusiana na maisha yetu. Hatutahangaishwa pasipo na sababu, kwa maana utakuwa unajielewa. Sijui ni nini unachokipitia. Mtafute Mungu, muulize Mungu, ili ninalolipitia ni mapenzi yako, ni wakati wangu wa kufanya hili na lile. Muulize Mungu na atakuwa na kujibu, maana ni wakati wa kutekeleza mapenzi ya Mungu chini ya jua, kwa sababu katika ulimwengu tunastahili kutekeleza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Sio yote tunayoyapitia ni mapenzi ya Mungu. Ni sisi tutafute nyakati na majira na tuelewe mapenzi ya Mungu, na yeyote yatawezekana kupitia kulisoma na kuomba. Msikilizaji, pia unaweza pata ujumbe, subscribe to YouTube channel yangu Benson Mwanza, utakuwa unaupata pale kila wakati tutapopata neno la himizo. Ni saa 11 kamili majira ya Afrika Mashariki.